Serikali pana Broad-based Government itasambaratika kwa kile wanachotaja kuwa viongozi wa ODM wanaachia Rais William Ruto mzigo wa kutetea ajenda na utendakazi wa miradi ya serikali. Wakizungumza mjini Mombasa, wamedai kuwa baadhi ya viongozi wanakashifu serikali wanaohudumia, suala ambalo limechangia wananchi kutoamini mipango ya serikali. Aidha, imeibuka kuwa serikali pana imekosa kuwafikia lengo lake kuhusu ama huku wakitaka baadhi ya viongozi wa ODM kujiondoa.
Nilifikiri kuwa serikali ya Broad-based ingeleta matumaini mapya, mwelekeo mpya na mabadiliko ya kweli, lakini kwa masikitiko makubwa hali imekuwa mbaya zaidi. Rais wetu sasa analazimika kupanda juu ya magari na kuzungumza moja kwa moja na wananchi ili kutetea serikali yake. Inasikitika kuona kuwa licha ya kuwateua viongozi wengi, ni wachache sana wanaojitokeza kumsaidia. Amebaki kupigana serikali yake peke yake. Ni wakati wa kusema ukweli, wakati umefika wa viongozi waliopewa dhamana kuzungumza kwa sauti moja, kusimama kidete na kuonyesha uongozi wa kweli. Wamwache rais apumue, wasimame mbele na wananchi kueleza nini kinaendelea. Ni aibu kwa taifa kuona rais ndiye pekee anaonekana akijitetea huku wengine wakijificha.
Kuna baadhi ya wengine kama Sifuna amezoea kumkashifu na kumkejeli rais wetu, ili hali ODM iko ndani ya serikali. Na kwa sasa wale viongozi ambao walichaguliwa wakaingia ndani ya serikali, sisi kama wananchi tulifikiria watashika mkono rais wetu aweze kuendeleza ajenda ya kuweza kuleta taifa pamoja na maendeleo na kuweka amani, lakini kuna wengi wao wamechukua backbench.
Wao walipelekwa pale, hawasemi, hawamuinui jina. Sasa hawakuwa kama sasa mzee mwenyewe ambao ni rais wetu ndio anajitangaza kazi zake ambazo na kazi ambazo zaonekana. Takana wale kulingana na nafasi ambazo wamepewa, wao wangeendelea kufanya nini? Kufanya kazi na kutangaza kazi za rais. Si rais atangaze, wao washapewa nafasi, lakini hawamsemi kabisa, wao wanaangalia mambo yao.
Tuangazie.